Kwamba hapa ni muunganiko wa wasanii karibu wote wa tasnia tofauti. Tuna wasanii wa kuigiza, tuna wasanii wa muziki na wengineo. Kwa hiyo tukaona kwa sababu kuna mkusanyiko na ni sehemu ambayo watu wanaipenda, kwa nini tusitumie kama sehemu pia ya kutoa chanjo, lakini ushauri kuhusiana na COVID-19. Lengo ni kupinga na kutokomeza ugonjwa wa Uviko 19.
Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu, serikali ya Tanzania sasa hivi tunawajibika chini ya Umoja wa Mataifa kuhakikisha kwamba Watanzania wanachanja ili tuweze kutokomeza ugonjwa wa Uviko 19.
WHO, government of Tanzania is prepared to make sure that people are reached vaccinated.
Kwa hiyo kazi ya Wizara ya Afya ni kuhakikisha Watanzania wanakuwa salama, lakini pia tunawalinda na kuwakinga na magonjwa ya kuambukiza na yasiyo ya kuambukiza.
And the Ministry of Health is supposed to make sure that Tanzanians get the disease vaccinated so that they can be protected against COVID-19.
Kwa hiyo kama wizara tunatumia njia na mbinu mbalimbali za kuelimisha na kuhamasisha Watanzania kuchanja.
So we are employing modalities that are used by the Ministry of Health, including radio, announcements, television, broadcasting, posters.
Kwa hiyo tunatumia matangazo ya redio, tunatumia matangazo ya TV, tunatumia maposters. Lakini Zamaradi alinifuata na wazo lake. Akaniambia, "Waziri, mimi katika maonyesho ya Sabasaba nina kitu ninaandaa kinaitwa Meet Your Star, na huwa nakusanya wasanii wa fani mbalimbali," na akanishawishi, akanionyesha watu ambao wanawafuata hao wasanii.
So Zamaradi is the one that approached the to this vaccination center. He's the one who established to include stars that are around.
Yeye mwenyewe ana watu milioni 6 followers, akanambia Shilole, akanambia kuna Gea Habibu, kuna watu wengi.
Zamaradi, that is Zamaradi.
Kwa nikaona ni wazo zuri na tunafurahi kwamba na limelipa, wazo la Zamaradi limelipa kwa sababu katika banda hili tu katika siku hizi 6 wamechanja watu 2,000.
Zamaradi. Yes.
Kwa hiyo bahati nzuri Sabasaba hii pia tumepata ugeni kutoka mwakilishi wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa anayesimamia masuala ya chanjo, anaitwa Bwana Teddy Chaiban.
Here,
Tumekuwa naye siku 4 zilizopita. Kwa hiyo tulikuwa na vikao, amekutana na Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumekutana naye Wizara ya Afya.
3 days
Jana tulikuwa Dodoma, tumekutana naye Waziri wa Fedha, Waziri wa TAMISEMI. Kwa hiyo na leo tumekuja kumuonyesha kwamba Tanzania bado tuko committed kuhakikisha tunafikia lengo la dunia la kuhakikisha angalau 70% ya Watanzania wenye umri wa miaka 18 wanachanja. Kwa hiyo tutatumia kila aina ya mbinu, kila aina ya ushawishi, na tunakushukuru sana Teddy kwa maoni, kwa ushauri, lakini pia kwa kutambua kwamba kweli Tanzania tumedhamiria kutoiangusha jumuiya ya kimataifa. Sisi kama serikali chini ya Rais Samia Suluhu Hassan tutatimiza wajibu wetu. Na ndugu zangu wa Tanzania, kwa sababu kuna vyombo vya habari, narudia tena kusema chanjo dhidi ya Uviko 19 ni salama, haina madhara.